Karibu, naitwa Johannes John na leo tuna mada inayosema hivi kwamba usipoweza kuepuka makosa haya matatu utakimbiwa na kila mpenzi na utashangaa unaanza zile hisia za kusema, oh, labda nimelogwa, oh, labda nyota yangu imeibiwa, oh, labda mimi nina nuksi kabisa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha usipoweza kuvijua ukavifanyia kazi na ukavizingatia, huenda yawe ndo chanzo cha matatizo kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo nataka zingatia haya mambo matatu. Ukiweza kuyafanya kwa mpenzi wako, ukiweza kuyafanya kwenye mahusiano, ukiweza kuyafanya pale unapoanzisha uchumba na mpenzi wako, basi utakuwa salama. Lakini ukiyakwepa, usiyafanyie kazi, hii itakuwa ni hatari, kwa sababu itatengeneza sintofahamu kwenye maisha yako, alafu utashangaa hautopata kile kitu unachokihitaji. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kutoa msaada au kumuunga mkono mpenzi wako. Usipoweza kutoa msaada au kumuunga mkono mpenzi wako, hapo ni sawa unachimba kaburi ili utumbukie mwenyewe. Nina maana gani? Kumbuka, unapoleta mpenzi kuna mahitaji kwanza anahitaji kutoka kwako. Kuna sapoti anayohitaji kutoka kwako, sapoti ya kihisia, sapoti ya kimawazo, sapoti ya vitendo, sapoti ya taarifa. Sasa usipoweza kumpa aidha fedha, usipoweza kumtia moyo pale anapopitia matatizo, usipoweza kumpa taarifa za kumjenga na kumshauri, ina maana hapo ni ngumu sana kujenga mahusiano ambayo yataweza kuwa ni bora. Kwa hiyo zingatia hili ili uwe salama kwenye mahusiano. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa lifanyie kazi, lizingatie na litasaidia sana, ni usilazimishe. Unapokuwa ni mtu ambaye analazimisha mpenzi wako, unatoa mahitaji yako na hisia zako ndio yapewe kipaumbele namba moja zaidi ya yule mwenza wako, ina maana pale ni kama una force, unalazimisha. Let's say wewe ni mwanaume lakini unalazimisha tendo hata kama mwenzi wako hana hisia na hana uhitaji kwa muda huo. Au inawezekana wewe unahitaji fedha, ni mwanamke na haujui kama vipi mfuko wake ukoje mpenzi wako, alafu unalazimisha, una pressurize, na asipokupa kinakuwa ni chanzo cha ugomvi, manyanyaso, na unaanza kumtukana. Hichi kitakuwa ni hatari, kwa sababu ukiwa unajiangalia wewe tu huwezi ukafanikiwa kwenye jambo lolote. Utakimbiwa na kila mpenzi na utahisi umelogwa, una nuksi na hauna nyota ya kupendwa. Kumbe chanzo ni wewe. Lakini jambo la tatu usipoweza kulizingatia ukalifanyia kazi ili likupe matokeo makubwa kwenye maisha yako, ni kutokuwa muwazi juu ya msaada gani unahitaji kwa mpenzi wako. Misaada ni mingi tunayohitaji. Aidha unahitaji fedha, unahitaji msaada wa kimawazo, unahitaji taarifa fulani za kukujenga au kupata uhaweni kwenye maisha, au yawezekana unataka msaada wa kusaidiwa jambo fulani. Aidha umechoka siku hiyo, unaumwa, basi unahitaji usaidiwe aidha kupika au kufanya jambo fulani. Sasa usipokuwa mwazo ukaendeleza ile hali fulani ya kutunza kinyongo, kuwa na majuto, kuwa na lawama ndani kwa ndani na kuwa mtu mwenye visasi vya ndani kwa ndani, hapo hutoweza kufurahia kwenye mahusiano na utahisi umetengwa, unanyanyaswa, unateswa. Kumbe chanzo ni kwamba huweki wazi yale mambo yanayokusibu kwenye maisha yako. Weka wazi, na hii itasaidia sana. Ningeomba mzingatie haya matatu, kwa sababu ukiweza kufanya makosa haya, hata ndoa yoyote haiwezi ikadumu, mahusiano yoyote hayawezi yakadumu, maisha yako yatakuwa ni njia panda, utahisi umelogwa, kumbe chanzo ni wewe. Rekebisha haya, utafanikiwa sana, nyota yako itang'aa na utakuwa na kibali na utapendwa na kila mtu, na wapenzi utakaowapata hawatokusumbua, bali utamchagua mmoja na yule yule ndo atakayekuoa, wala hamtoteseka kwa jambo lolote.